Hujambo na karibu Teachkrest. Mimi ni nahodha wako Bi Kerubo. Tunataka tuangalie novela ya gredi ya saba ambayo ni Mshale wa Matumaini, tukiangazia swala la mbinu za uandishi na mbinu za lugha, na tuseme tu ni mtindo wa lugha ambao tutaangazia, kwa sababu tuna zile mbinu za uandishi na kisha tuna mbinu za lugha. Mwanzo kuna jazanda, metaphor. Kuna mbegu ya uasi, kumaanisha mbegu ya kufanya maovu, rebellion, kuliko yale yanayotarajia. Pia kuna mkondo wa maji chafu. Zingo ambaye ni msimulizi anatuambia kwamba maisha yao yalikuwa yamechukua mkondo wa maji chafu, kumaanisha kwamba yalikuwa yanaelekea vibaya, ilienda mrama, ikawa basi kidagaa kimewaozea. Pia kuna tanakali ya sauti. Baba yangu alitulia tuli, moyo ulinidunda du du dudu. Kisha kuna bak bandika bak bandua, kumaanisha kuna ule utembezi. Choka tik na lala fofofo. Alafu kuna kataa katakata, inaweza kuwa pia kataa abadan katan. Alafu kuna jasho kutoka chepechepe mwilini. Kuna jinyoosha twaa, si twa twa twaa. Alafu kuna tashbihi au tashbiha. Huku ni kule kulinganisha vitu au watu na kingine ukitumia maneno mithili ya, kama, ja, hivyo. Kwa mfano tulia tuli kama maji ya bwawani. Huu ni kama mtego wa panya ushikao waliomo na wasiokuwemo. Damu zikamwagika kama maji. Sauti ya mama kupasua hewa kama mvua ya kidindia. Kuna nilitoka nyumbani kama mwizi. Tua kama sanamu ya kuchonga. Zimika ghafla kama kibatari kwenye upepo mkali. Kuna wacheshi kuvaa sura za huzuni kana kwamba walirushwa kwenye moto wa jehanamu. Pia kuna konda kama ngonda. Nilikuwa kama mgomba wenye mkungu wa ndizi uliokosa nguzo ya kuuhimili. Aliona huzuni iliyoniandama wakati ule mithili ya mfiwa. Kuzamia vitabu kama mchwa katika ujenzi. Kuna msako ulikuwa kama neti kubwa baharini. Nilitaka wakae kama ndugu wala si kama simba na swara. Kama mtoto abebwaye mgongoni nilijikaza. Pia kuna methali ambazo unapata ni sehemu zenye busara. Kwa mfano, lisemwalo lipo na kama halipo lipo njiani laja. Pia tutahadhari kabla ya hatari. Kuna kelele za chura hazimzuii tembo kunywa maji. Lisilobudi hutendwa. Kuna muhitaji habagui. Baada ya dhiki ni faraja. Nyumbani ni nyumbani japo pangoni. Alafu kuna dialojia, yaani mazungumzo baina ya watu wawili. Kulikuwa na mazungumzo baina ya mama na baba. Oho. Mazungumzo, samahani, nitaiandika baadaye hii. Okay. Katika methali pia kulikuwa na chendacho mavani hakina marejeo, ilikuwa inahusiana na Bizulu kufa. Kuna jungu kuu halikosi ukoko. Kuna pia mtoto wa nyoka ni nyoka. Nyumbani ni nyumbani ingawa pangoni. Kuinamako ndiko kuinukapo. Kisha kuna nidaa ambapo unapata kuna alama hizi. Kwa mfano, Allah, vitu vina hasara eti. Ilikuwa mazungumzo ya mama. Allah, umerudi tena huu uvumi jamani. Ni baba alikuwa anasema. Allah pale inatumika kuonyesha mshtuko au hisia. Pia kuna ghafla niliamka da.
Pale ambapo Mziko alikuwa amelala kwenye hema kisha akapata ndoto. Alafu kuna aibu iliyoje. Alafu tukienda kwa msemo na nahau, utaonyesha kilichomtoa kanga manyoya ya shingo, kutawaka moto, mambo yatachacha. Akiunga mkono kumaanisha kwamba kukubali, tumbukia nyongo, haribika, ponea tundu la sindano kumaanisha unapania kuponea chupuchupu. Kuna andamana sako kwa bako, kule kufuatana. Pia shika mkono rohoni, shika roho mkononi, nikuwa na wasiwasi, piga moyo konde, kuamua. Alafu nilitoka shoti kukimbia, pata afueni, kupona au kuwa na ile siha. Piga mbizi kumaanisha kwamba unaogelea. Hamwezi kutukandamiza miaka nenda miaka rudi kumaanisha kwa miaka mingi. Alafu kushika tama, kutana ana kwa ana ni kule kukutana uso kwa uso. Alafu kuna kufa kupona, tia kiwewe niko fanya mtu awe na wasiwasi. Pia torosha kiguu na njia. Alafu kuna swali balagha, lakini haya ni maswali ambayo hayahitaji majibu. Kwa mfano, lakini nani alijali msongamano? Hiyo kuhusiana na kule kusongamana walikokuwa kina wale wakimbizi kwenye hema. Alafu ni porojo hizo. Ni porojo hizi, haya ni maneno ya baba anapomwambia mama aliposema kwamba uvumi ule ulikuwa ni porojo tu. Ni nani anayejua? Alafu kuna ishara, sauti za njiwa ni sauti za dhiki. Na kweli tunaona dhiki ikitendeka kama vile kifo cha Zulu, kifo cha Msambale, kifo cha mama, baba kufungwa kule Doneka na mataifa ya dunia. Pia kuna utohozi, ni kule kuswahilisha maneno. Kwa mfano neno fridge la Kiingereza kuwa friji ya Kiswahili, plastiki, penalti, refa, kilomita, Biblia na kadhalika. Pia kuna choko, ni kule kuongeza chumvi. Kwa mfano nyayo za Bi Zulu wanasema kwamba zilikuwa ni na mianya, ungedhani ni bonde la ufa, Rift Valley. Hicho ni mbinu ya choko. Alafu kuna tashhisi ambapo vitu ambavyo havina uhai vinapewa uhai. Kwa mfano upepo kuvuma kwa hasira kubwa, maisha yalinionea. Yaani Zengo anasema hivyo. Maisha yana uwezo wa kuona kweli, yana macho. Alafu kuna hadithi ndani ya hadithi, kuokolewa kwa Waisraeli kadhalika. Pia kuna litifati, kupachika vifungu kutokana na kitabu Mshale wa Matumaini inadhihirika. Pia kuna motifu ya ndoto, Zengo kuota akichezea timu yake ya Nomads, pia Zengo kuota yu ndegeni kuelekea Uswizi, na kweli ile ndoto inatimia. Hivyo imetumia kubashiri na pia kuchangia katika ujenzi wa ploti nzima. Pia kuna ritifaa, huku ni kule kuongesha mtu asiyekuwepo au ambaye amekufa. Kwa mfano Zengo anasema nimechoka na hii dunia, nichukue nije huko nikapumzike na mimi pia huko nina huwa nasikia watu huja kupumzika. Alafu kuna kinaya, Zengo kutamani nyumbani licha ya kuwa hakuwa salama. Hiki ni kinyume cha matarajio. Pia ni kinyume cha matarajio kwamba Mwalimu Durenge alijihusisha na wanamgambo. Alafu pia ni sadfa pale ambapo mambo yanatendeka kwa wakati mmoja bila kukusudiwa au kutarajiwa. Kwa mfano kutoweka kwa baba na mapigano kuanza, uvumi wa mlima Gera kulipuka kuna sadifu kina Zengo kuwa wakimbizi kule, kuna kutembelea mzee Msambale kusadifu habari za vita Doneka katika redio. Pia Zengo Kufika hospitalini. Kisha kuna sadifu, habari za kifo cha mama. Kuna sadfa nyingi, alafu kuna hotuba, kuna wosia unaotolewa na mama alipokuwa akikaribia kufa. Pia kuna Zingo kuhutubu kuhusu yale yaliyomkaa moyoni, akisema kwamba ikiwa wazazi wana mambo yao wasilete na migogoro, wasilete kwa watoto. Alafu kuna dhihaka, kwa mfano wale wenzake Zingo shuleni wanasema anajifanya msomi sana, utaona atafika wapi, ni duduvule wa vitabu, bookworm. Alafu kuna kisengere nyuma, Zingo anaangazia maisha yake ya awali ambapo baba alimtembeza nchi nzima kuona vituo vya utalii. Alafu pia kuna lakabu. Lakabu ni kuita jina mtu, the nickname, na huwa si jina lake halisi. Kwa mfano, Zingo kuitwa Simba na mama alipofanya jambo ambalo lilipendeza. Alafu kuna majazi, ni kule kupewa jina halisi linalo afiki tabia, mienendo na hulka ya mtu. Kwa mfano Zahara inamaanisha mwerevu, maridadi, kung'aa kama ile planet iitwayo Venus. Pia inamaanisha, na tunaona hili linadhihirika kupitia mama ambaye alikuwa na busara. Kisha tuna utaenda ufanyika nini utafiti neno Zingo, Doneka, Tereka, Gandua, Yenka na Azania yanamaanisha nini? Ukiangalia dialojia, kuna dialojia baina ya mama na baba, Deno na Zingo, Zingo na Msambale na kadhalika. Kufikia hapo, nadhani umeweza kujifunza kuhusu mtindo wa lugha katika Mshale wa Matumaini. Ni zipi ambazo niliweza kusahau? Na uhakikishe kwamba umefanya kazi ya majazi na dialojia. Kuna zingine kama takriri, miaka nenda miaka rudi, neno miaka limerudiwa, hii ni takriri ama urudiaji. Hadi wakati mwingine, kwa heri ya kuonana.